One Day Yes TV Online. Sisi.
Kwa mara nyingine tena DJ Prince kwenye mic kwa siku leo na nimekuja kuletea wasanii pendwa kutoka hapa kwenye kampeni ya Rugusu chini, na kama unavyoona nyuma kamera niko director Sake Joko Seta siku moja, na leo nakuja kuinua story, na kama unavyojua na ngoma mpya na inazidi kufanya vizuri kwa mitandaoni. Bwana karibu sana. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Poa.
Unasemaje?
Nyama.
Mbona kinyonge sana?
Hatupo, sinaelewa.
Mambo nyama.
Yeah.
Labda kazi zinaendeleaje kwa mtandao?
Oh, kazi mdogo mdogo, mambo sio mabaya, kazi zinaenda vizuri tu.
Yeah.
Yeah.
Sasa mambo yako poa.
Yako vizuri kabisa.
Vipi blaza?
Fresh.
Kama kaa.
Niko barida tu.
Unasemaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa umebadilika sana tofauti na zamani.
Yeah, napasha nibadilike.
Sio vile vile.
Ni sio vile vile, si unajua miaka inabadilika badilika tu. Tunaingia mwaka wa 2026 hivi.
Au ndo tunaanza sasa mwaka mpya na mambo mapya.
Ndio hivyo kabisa.
Sio, unatisha sana.
Ndio.
Na labda nije upande wa Rich Quellow, labda maana tumeona kazi ambayo umetoka kuifanya hapa na kazi ni kubwa, labda gharama imeingia kama shilingi ngapi?
Oh, gharama sio kubwa sana kwa sababu ni zile video viral za kwa kama gharama 400,000 tu.
Lakini
Ya wala hata na mambo mengi.
Yes, lakini tukiangalia ile kazi ni kubwa sana.
Yeah.
Yes. Na upande wako kwenye verse yako ni ugumu ulitoka wapi kipindi unaunda ile verse?
Oh, unajua sio wasanii kipindi unaandika nanili unaandika verse. Ugumu waga upo kabisa na changamoto waga ni nyingi sana. Kuna unaweza ukaandika hivi baadaye tena unakuta kama vijakaa hivi. Unakuta akili inakuwa imechanganyikiwa kabisa ya.
Kwa ndo ugumu kaja hapo.
Ndio.
Yes, labda twende upande wa pili, labda kwenye verse ambayo uliitunga, labda ni verse gani ambayo ulikuwa umeshaitunga afu ukaachana nayo ukaweka ambayo imeingia kwenye muziki?
Ya kwanza, cha kwanza nilipata shida kwenye simu yangu, nilikuwa naandaa vitu fulani, simu yangu ikazima studio pale. Ndo nikabadilisha pale pale vitu, kasaidizana na wenzangu pale wakanipatia tena maneno maneno vidogo vidogo.
Kusaidia.
Yes.
Yes, na labda turudi tena upande wa pili, labda blaza, ni verse gani ambayo ulikuwa umeshaiandika ukafuta afu ukaweka nyingine ambayo imeingia kwenye muziki?
Mimi mara nyingi kwanza waga sifuti verse wala waga sibadilishi verse kwa sababu waga nafanya kile kitu ambacho mimi nakiaminia mwenyewe. Waga sifuti kabisa. Labda wenzangu watoe comment waseme tu kwamba hapa bado haijakaa. Hapo ndo naweza nikabadilisha nikisikiliza mawazo yao.
Yes.
Yeah.
Kwa kuwa naacha acha iende hivyo.
Ndio.
Yes, labda ilikuwa funga mwaka au kuna nyingine mnatuandalia?
Oh, ni funga mwaka kwa sababu soon tu itapostiwa, kwa tuseme ni funga nani, ni funga mwaka.
Yes, na kama unavyosema funga mwaka, au kuna nyingine au kuna zingine nyingi au vipi?
Oh, kazi ni nyingi sana za funga mwaka, kama hiyo moja hivyo ya Tigers ni kazi kubwa. Alafu pia kuna nyingine ambayo nimefanya na Wizgenge mimi kibinafsi.
Yes.
Yeah.
Oh, kuna nyingine umefanya na Wizgenge.
Ndio.
Labda title itakuwaje?
Title ngoma inaitwa Njala.
Si kidogo jina gumu hilo.
Hamna njala, ni njaa tu kwa Kiswahili.
Nimeipata.
Yeah.
Sio natisha sana kaka.
Asante.
Na vipi kwenye kundi ama woga mnaruhusa kutoka mnaenda imba nje na msanii mwingine au vipi?
Hayo ni makubaliano sasa hayo na bosi. Lazima ukifanya hivyo lazima kwanza mameneja wajue kama kuna kazi fulani unafanya na mtu nje.
Yes.
Yeah.
Kwa ruksa inatoka na unatoka.
Ndio.
Sio unatisha sana kaka.
Shukrani.
Yes, na ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka ufanye ngoma na Wizgenge?
Au tuseme kuna kazi ambazo waga zinashawishi sana kumtafuta msanii fulani aimbe hapa. Kuna kazi unaweza ukaimba alafu ukashawishika ukasema eti kwamba hapa nikimchukua huyu akiingia hapa itakuwa ni unyama. Kwa hiyo nilionaga kidogo Wizgenge akikaa pale wimbo utakuwa na vibe fulani hivi. Yeah.
Na hapo awali tulikujaga kwako ukasema masuala ya kwa kizungua kuhusiana na management, sasa hivi vipi?
Oh, sasa hivi mambo yako vizuri tu. Na sio kwamba eti kwamba mimi nina management, hapana. Lakini mimi waga napambana tu kivyangu mimi peke yangu.
God bless it.
Gari ya kibless nikipata changu kimia mbili kishingapi? Hivyo tu natoa kazi.
Yes, labda tuende upande wa Blaza, na ni mtu ambao anavuma sana kwenye mitandao ya kijamii na tulimuona kwenye komedi na tulikuwa tujaelewa vipi, unaweza kutufafanulia?
Kwenye komedi? Yeah.
Yeah, so ile alikuwa jamaa mmoja tu alikujaga pale akakosa mtu ambaye anaweza akamsaidia kuigiza pale. Nikaona Yeah, nikaona na mimi kuigiza najuaga, japokuwa najua kidogo, napiga mazoezi kidogo kidogo ya kuigiza.
Support.
Kwa acha nimsaidie kwanza kuigiza.
Kwa hiyo vipaji viwili.
Ah, yote ni njia moja, maana yote ni sanaa. Naigiza, napiga hata comedy hapa, nikipenda hata nichekesha hapa nachekesha.
Lakini kwa nini hujaingia kwenye kuigiza direct?
Ah, waka sasa nilipendelea sana vya kuimba. Ndio nilipendelea sana.
Famous.
Lakini hata mkishangaa hapa kwenye channel yangu mtakuta kwenye channel yangu ya Facebook mtakuta nafanya vitu vya vituko vituko hapo mnacheka tu.
Kwa vipaji vyote vipi?
Alafu watu walikuwa wanaanza kuniita eti msanii comedy. Nilikuwa nachukulia ni jina tu.
Yes. Kwa zote ni njia za kutafuta hela tuseme.
Zote ni njia. So unaona mtu akitafuta sehemu ya kupitia, kuna wengine ambao wanapitia kwanza kwenye comedy ndio ana trend hivi. Kama unaona hata Mr Champagne anachekesha kule akipiga ngoma chake mnamfuata.
Kwa ndo hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa unasema usijali maneno ya watu, pambana kwanza utafute ugali.
Ndio hivyo. Yaani ukiona hapa nimeshakuwa na followers nyingi, acha nipige kingoma hapo. Wale followers wengi ambao walikuwa washanifollow kuhusiana na comedy wanafuatilia kwenye ngoma yangu.
Na vipi nje na kazi ya muziki unajishughulisha na kazi gani nyingine?
Mimi sijui kazi yoyote tofauti na hii kazi ya hiyo.
Yaani hiyo tu.
Yaani hata kushona kufanya nini sijuagi. Tafuta, lakini nilikuwa natamani sasa nijifunze kwanza kuchora watu, masura za watu hivi.
Kija hata bless. Okay, vipi upande wako kaka, unajishughulisha na kazi gani tofauti na kazi ya muziki?
Oh, mi tofauti na kazi ya muziki, mimi ni mwanamitindo.
Mwanamitindo.
Ya, napendelea sana kuwa role model, yani vitu kama na hivyo.
Lakini bado hujakamilika.
Sijakamilika, lakini ndo bado naweka mambo vizuri. Ila ndo kazi ambayo waga napendelea sana kuifanya.
Kwa hiyo tutegemee utaanza lini?
Mwezi wa kwanza tu mambo yatakuwa, yani yatakuwa ni mambo makubwa sana.
Kwa vizuri.
Yeah.
Kwa watu wakae ready tu sasa.
Ready kabisa.
Okay, unatisha sana.
Shukrani.
Okay, labda tungetamani neno la mwisho kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Tigers Music.
Au mimi naweza nikamwambia kwamba Tigers ipo na Rich Quellow nipo na tunazidi kufanya mambo makubwa. Sisi ni watu ambao hatupoteagi kwenye sanaa. Kuna kuyumba. Sio kupotea, yani kuna kuyumba ya kikazi. Unaweza kuona mtu yupo kimya ukasema eti yule tayari yule ishaisha. Lakini hapana, ni changamoto za kimaisha. Hakuna kazi ambayo huwaga inakosa changamoto. Na hii kazi ni kazi kama kazi nyingine tu. Ya vitu kama na hivyo.
Okay, labda tuende kwa upande wa Blaza. Tungetamani neno la mwisho kwa mashabiki zako upande wa comedy na upande wa muziki.
Comedy, nimeshaniweka tayari nimeshakuwa comedy. So mimi naweza nikamwambia yani wawe attention na wasisahau kama Tigers Music ipo na mimi pia nipo. Hata kwenye comedy kwa kuchekesha kidogo nipo, asisahau. Na asisahau kufuatilia hata TV, One Day Yes TV. Vitu kama na hivyo.
Yes bwana, ni DJ Prince, nimefanikiwa kukufikishia ujumbe nyeti na ujumbe ulio kamili kabisa. Kama hujasubscribe channel yangu, fanya kusubscribe na comment, utakometisha zaidi. Nyuma kamera ni director Sake anazidi kusababisha. Nilikuwa na wasanii pendwa hapa kwetu Checheni na nilikuwa kitambo sana sijawatembelea. Leo nimefanikiwa kuwaleta kwenye screen za One Day Yes na mmefanikiwa kusikia walivyoongea bwana, sijakosea. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.